Ala kulli hali, watukufu wa Kiislamu, maswali yake mawili nyeti kweli. La kwanza, mtu yuko na watoto wake wengi, anataka kufanyia tu hakika ya ng'ombe, inafaa? Aisha radhiallahu anha walimuuliza hilo kuhusu kufanya hakika ya ng'ombe, akasema la, hapana. Asunna, sunna mwanaume kondoo mbili au mbuzi mbili, mwanamke mmoja, ndivyo jinsi alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunachukua fatwa ya Aisha, hapana, tunasema la, hapana, usifanye ng'ombe, nunua mbuzi mwanaume mmoja mbili mbili, kila mwanaume mbili na kila mwanamke mmoja, inatosha inshallah. Ama swali lako la mwisho ndio ambalo tumeikalia hichi kikao, kuhudhuria harusi ambapo au kitchen party. Kitchen party sikikumbuki, na kwani baada ya harusi wanafanyaje? Kitchen party sikikumbuki. Shaban.
Kitchen party. Kitchen party kiukweli inategemea unakusudia nchi gani kakangu. Ndani ya jiji la Dar es Salaam wana kitu wanachoitwa sasambua. Ina maana sasambua ni nguo zinakuwa hizo ni kibao. Sasa sijui anabadilisha, sijui anamwaga mwaga, maana yake mambo ni kibao, nashinda naelezaje. Lakini labda kwa huyo aliyeuliza sana, naweza nikamrejeshe kidogo afafanue kitchen party, kwa sababu kuna wakati wanakutana kabla ya Idi na kuna wakati baada. Naomba kama yuko karibu angeuliza tena akafafanua kidogo kuhusu hicho kitchen party anachokusudia, ili shekhe anani, kama upo karibu uliyeuliza Ukhti Habiba, shekhe anakusikia, hebu tufafanulie kidogo, wewe muhusika hasa wa huko ulipo. Maana yake mwanzoni ulikuwa South Africa, sasa hivi upo Malawi. Sasa hiyo kitchen party ni kipi? Maana yake
Kitchen party ni wanawake mnakusanyika kwa pamoja ili mumkusanyie mama anayeolewa, mumpatie zawadi wa safuria, wa vitenge, wa mabakuli, hivyo yani kila mtu kwa zawadi yenye atakuwa ameruzuku, Mwenyezi Mungu atakuwa amemruzuku. So panakuwaga mziki, mnakatika, mnacheza, mnatoa zawadi, mnakula, mnakunywa, vinaishi. Ila inakuwa ni wanawake tu, labda cameraman na DJ ndio nakutanaga ni wanaume wawili, lakini wengine wote nakuwa mko wanawake.
Haijuzu kuhudhuria. Pako makosa mengi tu, mahadhiri mengi, majanga mengi. Mziki, janga la kwanza, wanawake wanacheza, wanaume wapo cameraman, janga lingine, wanavaa vibaya, janga lingine, pacha kuwa mchanganyiko wanaume wa kupiga kamera na vinginevyo, janga lingine, haijuzu. Bali hiyo sheria ya kitchen party ni sheria ya uzushi aslan. Ukitaka kumpa bibi harusi zawadi mpelekee kwake, sio mpaka mfanye kitchen party. Allahumma labda pale penye mnamaliza walima, kila mtu alikuwa alikuja na zawadi yake, mnafika mnampa bibi harusi pale pale, haikatazwi. Haikatazwi, lakini kufanya sherehe khasa ya zawadi za bibi harusi, vyakula vinapikwa, miziki inawekwa, hilo likubaliki, ni makosa, usihudhurii. Kama ni jirani yako ambaye naye anakupaga zawadi au ndugu yako au rafiki yako, mpelekee zawadi kwake, sio mpaka kwenye kitchen.